Anaenda kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao hatukuwa na wao, nilitangaza hapa nikasema hakuna mama atakayekuja kwa hii nyumba ya Mungu na aende kujifungua na apitie CS. Nilikataa hizo maroho. Mama yote atakayekuja hapa na awe mjamzito atajifungua normal bila kwenda CS kwa jina la Yesu. And we thank God for the testimony we are receiving in Jesus name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akubariki sana na Mungu akuinue sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninazungumza kuhusu the power of resurrection. Hallelujah. The power of resurrection. Ambia jirani yako, the power of resurrection. In the book of Matthew chapter 28 from verse 1. Maandiko inasema, now after the Sabbath, as the first day of the week began down, Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb. And behold, there was a great earthquake, for an angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone from the door and sat on it. Was like a lightning, and the guards shook for fear of him and began like dead man. Verse 5. But an angel answered and said to the woman, Do not be afraid, for I know that you seek Jesus who was crucified, and he is not here, for he has risen as he said. Come and come see the place where the Lord lay, and go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead, and indeed he is going before you in Galilee. There you will see him. Behold, I have told you. Piga Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka nichukue dakika chache na ninaamini Mungu anaenda kubariki maisha yako. Ninazungumza kuhusu the power of resurrection kwa sababu ninasema ya kwamba in the book of ile kitabu tumesoma Philippians chapter 3 verse 10, maandiko inasema, and may I may know him with the power of resurrection. Praise the Lord. And right now I want to talk about the power of resurrection, because what we need right now, it is that power. Amen. Tunahitaji hiyo power. Nimeona wanasiasa wakisema tunahitaji power, tunahitaji power, but as Christian we need the power of resurrection. We don't need the power of politics, but we need the power of resurrection. Maandiko inasema ya kwamba kukawa na wamama watatu wakawa wanaenda kaburini kupaka mwili wa Yesu mafuta, na Bible inasema walipokuwa njiani wakawa wanaulizana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe? Lakini Bible inasema ya kwamba walipofika kwenye lile kaburi walikuta tayari jiwe limevingirishwa, maana kuna nguvu fulani ilishuka, malaika alishuka. Na Bible inasema ya kwamba kwenye kaburi la Yesu walikuwa wameweka jiwe, alafu hilo jiwe waliekelea muhuri ya Waroma. Ilikuwa inamaanisha ya kwamba hakuna mwanadamu yeyote chini ya jua ako na mamlaka ya kuvunja muhuri ya Waroma. Kwa hivyo aliekelea muhuri ya Waroma, wakawa wanamaanisha ya kwamba iko accepted that Jesus cannot be resurrected. Hallelujah. Unaona, ukiwa na barua na upelekee mtu, na hiyo barua ikiwa na rubber stamp, hiyo barua inapata kibali. Kwa hivyo maandiko inasema waka rubber stamp that grave, wakasema ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza vunja hiyo muhuri. Lakini Mungu ni nani? Bible inasema ya kwamba kuna mmoja alikuwa na mamlaka ya kuvunja muhuri ya Waroma. Ni nani aliyekuwa na mamlaka? Ni Yesu aliyekuwa kaburini. Ako ndani ya kaburi but full of power. Ako ndani Ya kaburi, but full of authority. Bible inasema ya kwamba walipofika kwenye lile kaburi walikuta lile jiwe limeshavingirishwa, ile muhuri iliyowekwa imeshavunjwa, na nguvu zilizokuwa ndani ya Yesu, hizo nguvu ambazo zilimfufua Yesu kutoka makaburini zitainua mtu mahali hapa. Bible inaniambia ya kwamba wale wamama waliulizana, ni nani atakayetuvingirishia jiwe? Ni nani atakayetusaidia? Ni nani atakayetusaidia kwa maombi? Ni nani atakayenisaidia kwa ndoa yangu? Ni nani atakayenisaidia kwa biashara zangu? Wamama wakaulizana, jamani, ni nani atakayenisaidia? Hawakujua kuna mmoja anasikia wakiulizana, kuna mmoja anasikia wakiulizana hilo swali, na huyo mmoja akasema, nitawasaidia, nitawasaidia. Nataka niongee na mtu mahali hapa. Umekuwa ukiuliza, jamani, ni nani atakayenisaidia na hali yangu? Ni nani atakayenisaidia na pesa? Haleluya, ya kuanza biashara. Ni nani atakayenisaidia watoto wangu wapone? Ni nani atakayenisaidia mme wangu apone? Ni nani atakayenisaidia shamba langu lipone? Kuna mmoja amenituma, ameniambia nikuje nikwambie, jamani, hayuko makaburini tena, hayuko ndani ya wafu tena. Huyo Yesu alishafufuka, atakusaidia jioni ya leo. Hata kama walikuroga, atakusaidia. Hata kama maisha iliharibika, atakusaidia. Walipofika kwenye kaburi walikuta jiwe haliko tena, jiwe limeshavingirishwa, jiwe ambalo lilikuwa na muhuri limeshavingirishwa. Ninaongea na mtu mahali hapa, umekuwa ukijiuliza, ni nani atakaye ni anoint? Ni nani atakaye nifungulia njia? Kuna mmoja amenituma nikuje nikwambie, mama, anakupanguza machozi, anafungua njia mahali panaonekana kwa macho ya wanadamu hakuna njia. Haleluya! Sema kuna malaika alitoka mbinguni akashuka na aka roll out that stone ambao alikuwa anaulizana, jamani, ni nani anaenda kunisaidia? Ni nani anaenda kunifungua? Kuna mtu anasema nimejaribu biashara imeshindikana, nimejaribu ndoa imeshindikana, watoto wangu nimejaribu kuwaombea, nimejaribu kupeleka kwa maombi imeshindikana. Lakini Mungu anasema jamani, kuna mmoja ambaye anatumana, hiyo hali yako itawezekana, itaondoka. Mateso unapitia ndani, Bible inaniambia jamani, it is not by might nor power but by the Holy Spirit. Sio kwa nguvu wala uwezo, ni kwa Roho Mtakatifu. Inaombea mtu mahali hapa, si uende na ufanikiwe. Inaombea mtu mahali hapa, si uende na milango sifunguke. Inaombea mtu mahali hapa, enda na ndoa yako ipone. Inaombea mtu mahali hapa, nenda na watoto wako wabarikiwe katika jina la Yesu. I am praying for you. Ninakuombea leo, haleluya. Ninaombea vijana wetu ambao hawajaoa na kuolewa. Ninawaombea mubarikiwe kwanza, ndiposa mwende muolewe. Mubarikiwe kwanza, ndiposa mwende muoe. Ninakataa mateso kwa ndoa yako. Hautaoa kwa kung'ang'ana, hautaoa kwa kuhangaika. Bwana akubariki jamani. Kama uko mahali hapa na umeolewa, si Yesu abariki ndoa yako, si Yesu abariki anga yako, si huyu Mungu akubariki jamani, si huyu Mungu akuonekanie jamani. Nimeona akibariki wengi, hata mimi alinibariki. Kwa nini asikubariki wewe? Ninaona Bwana akifungua milango za mtu. I can see the spiritual realm. Walikuwekea limitation, wacha leo ilipuke, wacha leo ichomeke na kusambaratika katika jina la Yesu. Sema ye. Shakatala baba ganteremega. Pengine walisema katika jamii yenu hakutawahi toka na mtu. Ninatangaza my Father chini ya authority, Bwana akutumie to break that chain of poverty, to break that chain of poverty in your family. Bwana akutumie jamani. Ninatangaza chini ya jua, kuna mwanaume alihangaisha ndoa yako, Alihangaisha ndoa yako, basi leo Bwana achilie radi. Leo kieleweke ni nani Mungu. I am praying for you right. Bible inaniambia hivi, Yesu atakata mkono wa adui. Natangaza chini ya jua, aliyenyoosha mkono wake wa uovu kwa maisha yake, maisha yako leo ukatike. Aliyenyoosha mkono wa uchawi leo kwa maisha yako leo ukatike. Bible inaniambia ya kwamba and we had a young prophet, alipoenda kwa madhabahu akatabiri, na kulikuwa na mfalme akanyoosha mkono wake ili amshike amwangamize. Bible inasema mkono ulikuwa chopped, mkono wa mfalme ulikuwa chopped. Ninatangaza juu mchana wa leo, ninaona mikono zikikuwa chopped. Watu wote walio kinyume chako, mikono zao zinakatwa, mikono zao zinakatwa. Walionyoosha mikono za uovu leo zinakatwa. Waliosema uendi leo utaenda. Waliosema huwezi penya, natangaza utapenya, utapenya, utapenya. Sema nitapenya. Hii mwaka lazima tutaenda. Hii mwaka lazima tutanawiri. Hii mwaka lazima tutajenga. Na ninasema hivi nikiwa hapa, tutajenga nyumba ya uchokozi, ya kuchokoza shetani. Tunakataa nyumba za vibanda. Tunakataa nyumba za vibanda. Tunakataa nyumba ambayo sio ya heshima. Natangaza nyumba ya heshima. Natangaza bungalow. Natangaza. Hey! Hey!
Mimi nilisema sitawahi jenga nyumba ya madharau. Sijengi. Kama niyo nyumba ya madharau ikae. A man of God huwezi jenga nyumba ya madharau. Unajenga nyumba ya heshima.
Watu waone Mungu wako. Waliokukejeli waone Mungu wako. Watu walisema ndoa yako haiwezi ikasimama. They will be so shocked with what God is going to do. Bwana atanyamazisha vinywa vyao kwa muujiza mmoja. One miracle, one miracle. Kwa hii roho iliyonyamaza, ninaomba one miracle. Hawa wanisikii, wacha nikuje huku. Naomba one miracle, just one miracle, just one miracle. Sema miracle.
One, one, one. Sitaki tu. One. Sitaki mbili, one. It is going to zip the mouth of the devil.
Muujiza mmoja, muujiza mmoja. Na ninatangaza leo, jamaa mmoja rafiki yangu alikuwa anafanya kazi Malawi. Alilala siku moja akasema ameota amedipotiwa Kenya. Alipoamka akashare na mke wake. Mke wake akamwambia, na mimi nimeota nimepewa kitabu na hii kitabu imeandikwa kansa.
Wakaanza kushare hiyo ndoto. Wameamuka, mtu ameota kivyake. So akashare. Within 1 minute, one week, bwana yake kampuni ikamwambia kazi imeisha, kuna scandal imepatikana, go back to Kenya. Mke wake alipoenda hospitali akaambiwa kuna kansa ya matiti, lazima ikatwe. They dreamed. Waliota tu. Hawakutafuta pastor, hawakutafuta spiritual what? Intervention. Bwana akarudi Kenya, mke akaenda Kenyatta kukatwa matiti. Waliota. Mke aliota amepewa kitabu kwa ndoto imeandikwa kansa. Na Bwana akaota. Praise the Lord. Na Bwana akafanya nini? Akaota. Natangaza chini ya jua, any demonic dreams ambazo unaota na zina maana, leo natangaza zilipuke. Hizo ndoto za mauti zilipuke. Ndoto za watu waliokufa tunakataa. Ndoto ambazo zinakuzuia tunakataa. Ninakataa demonic dreams. Ninaona mtumishi wa Mungu, lakini kuna madhabahu inakuzuia. Wacha leo ichomeke, wacha leo iharibiwe. Utatumika kuniliko, utahubiri kuniliko, utaenda kwa mataifa kuniliko. Uende mbali mpendwa. Mungu afungue milango zako. Mungu afungue anga yako. Bwana akubariki. Sema nibarikiwe, sema nibarikiwe, sema nibarikiwe.
Ubarikiwe hata kuniliko.
Ununue magari mingi mpaka hata kuniliko. Upate mashamba mingi kuniliko. Upate pesa kuniliko. Maana baraka za Mungu zinatamkwa. Nasikia tu kutamka baraka. Nasikia tu kutabiria moto. Enda na ufanikiwe mama. Nenda na maisha yako iendelee vizuri. Watoto wako wapone. Mume wako apone. Katika jina la Yesu. Mashamba yako ipone. Huduma wako upone. Biashara yako ipone. Sema ipone. Mimi niko na mtoto mmoja yuko ng'ambo, alinipigia simu jana tukiwa na mama mke wangu. Kaniambia, mchungaji, nimeota ndoto. Ali apply kazi Thailand, sio? Ni Thailand, Mama Royal. Thailand. Alipo apply kazi Thailand, matokeo haijakuja. Amenipigia simu akaniambia, pastor, nimeota. Nilikuwa Kenya, hiyo roundabout ya Mbagathi na hiyo kuna mochari iko pale Mbagathi City Mortuary. Nimeota pastor, kulikuwa na magari ziko kwa foleni. Lakini mimi nilikuwa natoka nyuma hii side ya Iris. Sasa kuna kitu ilinibeba. Sasa pastor, nilikuwa na overtake magari na overtake magari, naenda. Naenda. Lakini kitu cha ajabu pastor, wale watu tunafanya na wao kazi kwa kampuni nafanya hapa US, nilikuwa nawaona mpaka alikuwa nawataja majina. Pastor, nilikuwa ninawa overtake na overtake. Kitu cha ajabu pastor, nikafika mahali nilikuwa naenda on time, lakini jamu imeshika, jamu imeshika. Nikamuuliza, unajua nini kilikuwa kinakubeba? Akasema hata sijui, nilikuwa nabebwa na nguvu fulani. Nikamwambia Mungu anasema hiyo kazi uli apply, you will be selected and you will be the chosen one. Natangaza kuanzia leo, Bwana akupee ndoto itakao kuonyesha penye unaenda, ili ujue Mungu ako na wewe. Nisikilize ninapomalizia. Bible inaniambia ya kwamba walipomshika Yesu walimpelekea Kayafa. Kayafa ndiye aliyekuwa kuhani. Kayafa akajaribu, akaona hana mamlaka, akamtuma kwa Pilato. Alipofika kwa Pilato, wacha nikushangaze, Pilato alikaa 4 days akimchunguza Yesu, akimchunguza Yesu. Bible inasema Pilato akaenda akauliza watu, mnataka Yesu ama mnataka Barnabas? Watu wakasema tunataka Barnabas. Huyo msaliti lazima afungwe. Haleluya. Lakini Bible inasema huyo Pilato alikuwa na mke wake. Bible inasema mke wake hakulala, hakulala usiku, alisumbuliwa kwa ndoto, alisumbuliwa kwa ndoto. Akaenda akaambia Pilato, hapana, huyu jamaa achiliwe. Pilato akachukua maji, akachukua beseni akaweka maji, akanawa mikono, akasema damu ya huyu iwe juu yenu. Kwa nini? Bibi yake aliteseka sana. Nisikilize kwa makini leo, natangaza nikiwa chini ya jua, aliyehusika na mwanguko wako ateseke leo, ahangaike leo, ahangaike leo, ahangaike leo, ahangaike leo. Vile mke wa Pilato alihangaika, ahangaike leo. Mke wa Pilato aliteseka kwa sababu amegusa yule mwenye aguswangi. Kuna tu mtu mmoja ukimgusa kunalipuka. Si ujiulize, government iliua vijana wangapi? Iliua vijana wengi, lakini kuna mmoja tu waligusa, kuna mmoja waligusa, kukalipuka kila mahali. Mnamkumbuka? Anaitwa nani? Albert. Huyo tu mmoja walienda wakamgusa wakaua, akiwa kwa seli, kulilipuka kila mahali. Kuna mmoja tu kwa familia akiguswa vitu zao zinachomeka. Natangaza aliyegusa maisha yako, wakiamuka leo, leo kulipuke moto, leo kulipuke moto. Tunawasambaratisha, tunang'oa madhabahu zao, waliopanda madhabahu kwa boma lako, leo kulipuke moto, leo kulipuke moto, leo kulipuke moto. Sema kulipuke moto.
Ikemo, Ikemo, Ezemo, Ezemo. You are the God of power. Oh, Baba. Oh.
Naona Mungu ananiambia, I can see there is a scripture is coming in my mind and in my heart. In the book of Isaiah chapter 41 verse 10. Can someone read the scripture? Inakuja in my mind.
I can see the Lord is giving the scripture. Isaiah chapter 41 verse 10. Naona ikikuja kwa macho yangu na inakuja kwa uzito sana. Isaiah. Yes. Fear shall not, for I am with you. Don't be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you and I will help you. I will uphold you with my right hand. Hallelujah. Nitakushika kwa mkono wangu wa kiume. Inamaanisha kwamba verse 11. Soma kama pastor. Walioinuka kinyume chako, Bible inasema wataaibika, watadharauliwa, watafukuzwa kwa nchi. Ninatangaza siku ya leo, yeyote aliyeinuka kinyume chako, yeyote aliyekuchekelea, yeyote aliyesema wewe you are nothing, natangaza wataaibika, wataaibika, wataaibika. Ninaongea na mzee mmoja, ninaongea na baba mmoja hapa, naongea na mama mmoja hapa. Yeyote aliyeinuka kinyume chako ataaibika, ataaibika. Aliyesema uendi, natangaza utaenda. Aliyefunga anga yako, natangaza ifunguliwe. Aliyesema uendi, aliyesema utaenda, aliyefunga ndoa yako, aliyefunga maisha yako, radadadadada rebesiganta, sema ataaibika. Thus say the Lord. Thus say the Lord. Walitaka uaibike, hautaaibika. Walitaka uteseka, utateseka. Waliguza mbaya. Wameguza mtu mbaya. Wameguza mtu mbaya. Walizoea kuvunja ndoa za watu. Walipoguza yako, waliguza ndoa ya mtu mbaya. Leo kitaeleweka. Anayejibu kwa moto anaachilia moto. Anayejibu kwa radi anaachilia radi. Sharabadadabagante. Leo ninaombea mtu mahali hapa. Simama tu kwa miguu zako katika jina la Yesu. Naenda kuombea mtu mahali hapa. Oh my God. Ninaona mtembeo mkubwa sana. The power of resurrection. The power of resurrection. Oh my God. He came Ezemo. Ikemo. Ikemo. Nataka ujiachilie mbele za Mungu. If you feel like crying, just cry before the Lord. Oh my God. Ikemo. Yes, Lord.
You are the God of power.
Ikemo. Yeah. Yes, Lord.
You are the God of power.
Wewe Yesu, ni nani ainua? Ni nani akomboa? Ni nani afungua? Oh, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe. Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe Baba.
Ni wewe.
Ni nani ainua?
Ni wewe.
Ni nani akomboa?
Ni wewe.
Ni nani abariki?
Ni wewe.
Ni Yao ilikatishwa with the demonic powers. The Lord is saying in the book of Job chapter 14 from verse 7, there is hope. Kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Kwa harufu ya maji utachipuka tena. You have been trying so much in your life. You need a miracle. Take a step of faith and come. We pray together and trust God. Joe.
Nani ainua? Nani abariki? Ni wewe. Ni wewe.
Songesha vitu huko nyuma.
Nani ainua?
Shakatala baba baga.
Nani aponyaye?
Yakala baba baga ntaradadadada.
Oh, ni wewe.
Yeah! Kuna watu wanafunguliwa leo.
Ni wewe.
Inua mikono zako juu. Oh yes.
Nani ainua?
Oh yes. Oh yes.
Nani aponyaye?
Shakataradadadada.
Oh, ni wewe.
Shakaradadadada. Shakaradadadada. Kuna uchawi inalipuka.
Ni wewe.
Kuna maroho inalipuka leo. Oh my God. Kuna watu tayari wameanza kutembelewa. Wameanza kutembelewa. Wameanza kutembelewa. Radadadadada. Ripo samata. Yekerika dadada.
Nani anaponya? Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Nani ainua?
Pastor Mwando, Pastor Andrew.
Nani anaponya? Nani ainua? Nani anaponya? Ni wewe. Ni wewe.
Inua mikono zako juu na ufunge macho yako. Oh yes.
Angalia Bwana. Angalia Bwana.
Oh yes.
Angalia Bwana.
Ninaomba hii mafuta. Hii mafuta niliyo nayo ninamwambukiza.
Angalia Bwana.
Ninamwambukiza leo. Receive.
Angalia Bwana.
Receive. Rakadadadadada. Rampala. Saidia huyu.
Angalia Bwana.
Asha.
Angalia Bwana.
Angalia Baba.
Bwana.
Angalia Baba. Angalia Baba. Angalia